Mtazamaji, ni ukaribishe Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA. Habari kubwa hii leo ni hitimisho la mafunzo ya siku 4 ya sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa wakaguzi wa ndani wa taasisi na mashirika ya umma. Mafunzo haya yaliyoratibiwa na eGA pamoja na ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali yamefanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 22 hadi 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, yakiwa na lengo la kuhakikisha usimamizi wa viwango na miongozo ya serikali mtandao inashamiri ndani ya taasisi hizo za umma. Katika siku hii ya nne na ya mwisho, meneja wa huduma za sheria wa Mamlaka ya Serikali Mtandao, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Rafael Rutahiwa amewataka washiriki wa mafunzo kutumia maarifa yaliyoyapata kama chachu katika mageuzi ya kidigiti nchini.
Nimepata nukuu ya daktari mmoja anaitwa Dr. Adebowale Owoseni. Yeye anasema digital transformation is a war, a drama and a pregnant elephant. Nirudie. Digital transformation is a war, a drama and a pregnant elephant. Kwa hiyo kama ikishakuwa ni vita, maanake inahitaji nini? Tactics za kuishinda, si ndio? Sasa na serikali tumeshaona imeshaelekeza kwamba sasa hivi ni mambo yote kwenda kidijitali, si ndio? Kwa hiyo sisi tukikomaa na manual tunapotea. Kwa hiyo vita tunatakiwa tushiriki na tujiandae kwa nguvu zetu zote. Lakini ukiendelea ukachambua kale ka statement kaka nasema to be successful in digital transformation you need to take appropriate actions and face several uncertainties. Sawa? Take action na una face several uncertainties, si ndio? Kwa hiyo mzee pale unasema wakuletee, wasikuletee, soma. Mimi nilikuwa namwambia hapa dada, kuna siku mimi niliona hawa jamaa mbona wananitishia na kucertify certify. Na mimi nikataka nisome moja. Baadaye macho yakataka kuharibika. Nikaamua kuacha certification hiyo, angalau niwe naelewa hivyo ninavyovielewa. Lakini nia ilikuwa ni nini? Hawa jamaa ujaribu kutembea nao, si ndio? Being a lawyer, ukiwa kwenye ile mikutano maanake wewe ndo unayeandika, ndo unawasikiliza. Sasa ukimaliza huwezi kuuliza kila kwenye nani, hebu rudia hapo ulikuwa na maana gani? Kinachofuata ni kwamba baadaye unamwendea mtu ofisini, hapa ulisema hiki, ulikuwa na maana nini? Ipi? Maana ipi? Maana sasa kila siku ukienda, matokeo yake watamwambia IGP tuletea mtu fake, si ndio? Sasa ili kuondoa fake you have to read, si ndio? Eh? Kwa hiyo mimi nitaka kuwashauri na kuwasisitiza kwamba serikali hairudi nyuma sasa hivi, tunakwenda kidijitali na watu wa assurance ni nyinyi, na wanajua wapo IT, lakini wanasema waliopo ndo wafanye nini? Waanze hiyo vita. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi kwamba twende tufanye hiyo kazi.
Kwa upande wake, mkaguzi wa ndani mwandamizi kutoka ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali Bi Dionisia Tesha amewataka wakaguzi kwenda kuonesha kwa vitendo maarifa waliyoyapata katika kipindi cha siku 4 cha mafunzo.
Ubaya wa IT, vitu vya IT, sasa hivi si umeelewa eh? Usipoenda kureview na ukafanyia kazi mwaka mmoja ukaisha, yani ule mwaka mwingine ni kama vile hujawahi kusikiaga hichi kitu. Kwa hivyo ninachokupa challenge ni nini? Kaanze. Na kaanze kwa njia gani? Kuna wenzenu mliowaacha ndani ya ofisi, si ndio hivyo? Nenda kashare naye hizi experience mlizozipata. Ni muhimu sana kushare na yule, tunasema tunafanya ile succession. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba kashare hii experience ulioipata kwa yule mwenzako, CIA uliofika hapa. Najua mara nyingi huwa nyie kuingia field kabisa pale kufanya, huwa inakuwaga ni kuwashauri wale wadogo ili waweze kuwajengea pia uwezo na wao waweze kukagua. Basi kwa sababu hii IT wao wakuja, jaribu kuwa nao karibu na kushare nao, kuwaelezea. Ingawa hii kidogo utabidi uingie field ili umuoneshe kabisa wazi nini na nini kinatakiwa kufanya nini kifanyike, ili ule wa chini yako aweze kupata hii experience na aendeleze hili tulilolianzisha. CIA usifike tena na ukabaki nayo ofisini alafu unawaambia wale wakakague. Kwanza haitakaguliwa kwa sababu yeye hajui, si hajui hata kagua. Lakini wewe ukishare naye hii experience atakagua na wewe utakuwa unapitia na utaendelea kuwa naye, na mwishoni utakuwa umeshauza ile knowledge kwa yule mdogo aliyekuwepo ndani ya ofisi. Na mwishowe mifumo yetu itakuwa imara. Mifumo yetu tunatarajia iwe imara kwa juhudi zetu auditors. Yaani sisi tukijadili tukashirikiana kwa pamoja, hii mifumo yote inakuwa nini?
Imara. Sababu kila siku tukisema hichi tukisema hichi, ina maana na wao tumewakumbusha, na wao wana tight ile control, mwishoni unajikuta tunafanya nini? Mifumo inakuwa imara, serikali kwa ujumla inafanikiwa. Tume add value, hatuja add value. Kwa hivyo inaanzia kwa mtu mmoja mmoja mpaka hadi tutakapofika wapi? Juu.
Meneja wa udhibiti wa viwango vya serikali mtandao Bi Sultana Saif amebainisha kwamba mafunzo kwa wakaguzi wa ndani wa serikali ni endelevu na hadi sasa wakaguzi 460 wameshapatiwa mafunzo hayo katika awamu tano.
Haya mafunzo yetu ni endelevu. Tulianza awamu ya kwanza na leo hii katika awamu ya tano tumeweza kusema kwamba tayari tumeshawajengea uwezo wa wakaguzi wa ndani 460 mpaka dakika hii. Yaani tumewawezesha waweze kwenda at least kuangalia ama kukagua eneo la TEHAMA. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu ambacho tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni washukuru wote ambao mmeweza kufika katika mafunzo haya. Ni washukuru viongozi wetu ambao wameona mafunzo haya ni ya muhimu sana na wameweza kuwaruhusu na kuweza kushiriki katika haya mafunzo. Lakini kubwa zaidi naomba niwashukuru nyinyi binafsi washiriki wote. Kwa kweli naweza nikasema jana nilikuwa na share na mwenzangu hapo Donasia. Nawaambia kwa experience ambayo tumekuwepo naye kuanzia awamu ya kwanza mpaka leo hii ya tano, I can say hii ndio ilikuwa a wonderful awamu. Yani sio tu kwamba tumewajengea uelewa, lakini sisi pia tumejifunza vingi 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 kutoka kwenu, ambapo vimekuwa kama ni chachu ya kuangalia ni namna gani sasa tunaenda kuboresha haya mafunzo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana. Kuhakikisha kwamba yes, ile slogan yetu ambayo tunasema no one is left behind inawezekana. Kwa hiyo mimi pia na baada ya kuwashukuru naendelea kuwasisitiza sana tusibakie nyuma. Sasa hivi sisi tunasema slogan yetu tuijenge serikali ya kidijitali. Jamani, serikali yetu inaenda kidijitali zaidi.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kwa niaba ya washiriki wengine wamesema mafunzo hayo yamewafungua na kuwapa maarifa washiriki katika maeneo mbalimbali ikiwemo sheria namba 10 ya serikali mtandao ya mwaka 2019.
Na mafunzo haya yalikuwa mazuri na yalikuwa muhimu sana hasa kwa wakaguzi wa ndani kwa sababu maeneo makubwa ambayo hasa tumeangalia ni ile sheria namba 10 iliyoanzisha mamlaka ya serikali mtandao na kuangalia vipengele mbalimbali ambavyo viko ndani ya sheria na jinsi ambavyo vinapaswa kutekeleza katika kuingiza mifumo ndani ya taasisi za serikali, lakini pia na kuendesha hiyo mifumo yenyewe ili iweze kuwa na thamani kwa katika utoaji wa huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali. Kwa hiyo nimshukuru sana mkaguzi mkuu wa serikali wa ndani IAG, lakini pia nishukuru mamlaka ya serikali mtandao kwa kuandaa mafunzo haya, na naamini kwamba katika masuala ambayo tumekubaliana kama wakaguzi ni kwamba bila kujali kwamba ni mhasibu au taaluma yako ni nini, ni lazima wote tujiandae kufanya kaguzi mbalimbali hasa zinazohusu mifumo ya mawasiliano iliyoko ndani ya taasisi za serikali.
Niko hapa kuishukuru ofisi ya Internal Auditor General Tanzania pamoja na mamlaka ya serikali mtandao eGA kwa mafunzo yaweza kutupatia na kuhitimisha siku ya leo, siku ya nne. Ni mafunzo ambayo yametujengea uwezo sisi kama wakaguzi wa ndani kutoka taasisi mbalimbali na agency mbalimbali za serikali kuweza kukagua mifumo ya taasisi yetu. Mafunzo haya yametujengea sisi wakaguzi wa ndani kuweza kuaudit mifumo mbalimbali ya ujumla ambayo ipo serikali kuu pamoja na mifumo ambayo iko ndani ya taasisi zetu ili kuweza kushirikiana na serikali au kutimiza lile lengo la serikali kwenda kidigitali zaidi.